Kama tungekuwa tunang'ang'ana inawezekana watu wengine wasingepita kwa sababu ilikuwa ni powerful, inaitwa powerful. Ngoma zilikuwa zinafanya mpaka mwaka na kuendelea. Sasa unafikiri kama tungeng'ang'ana nani angetoka tena? So nilikuwa kuna mambo yalinifanya nikawa nime down, lakini hashtag sasa hivi nakuja, watu wakae tayari, muda sio mrefu mangoma naachia, alafu mazoezi yataendelea.
Kwa ngoma zile zile za zamani unafikiri MB Dogg ataendelea kuhiti kama hivi? Kwa sababu tumeona hapo vibe ambayo limetokea, mashabiki si wale wa sasa hivi, pengine ni wale ambao walikuwa wanazifahamu ngoma zako hizo.
Yeah.
Wa sasa hivi sasa vipi MB Dogg?
Ni kuswitch tu kwa sababu hakuna kipi ambacho mimi nakiona katika mziki wa sasa hivi, ni tempo tu ya beat na kujaribu kuwaiga wenzetu wengine ambao wako upande mwingine, kusample beat zao, kwa sababu sasa hivi nikiangalia pia tasnia, naweza kama musician naweza kuona kama tunakwenda, lakini pia kama tunajifelisha, kwa sababu nikiangalia beat nyingi zinafanana, yani artist watano wanatoa ngoma, beat zinafanana zote. Kwa hiyo nimegundua bado kuna nafasi kubwa ya kuweza kufanya mziki na kupenya kutumia beat aina nyingine, na nikafanya mziki ukafika sehemu. Alafu pia sasa hivi naona Bongo Flava inarudi, watu wengi wanapiga afu wanarudi nyumbani. Sasa hii kitu nafurahia na naamini hakuna jipya kwenye mziki, ni sauti tu,
Bado ni ngumu kwa wasanii wa zamani kuamini mziki wa sasa ndio mziki wa sasa hivi, ukilinganisha na ngoma zenu za zamani zilizokuwa na ujumbe nini. Wanasema ukija na ujumbe wako basi utakuwa ni wa zamani tu wa zamani.
hakuna kitu kama hicho. Unajua hata wanachokifanya watu walishafanya. Ukiangalia hata tempo ya Uliniambia sio mziki wa zamani, ukiusikia huo tempo ina mia na kuendelea, alafu ni mziki ambao mpaka kesho unapita club unasikika. Ukisema zamani ujue zamani inaanzia miaka 50 kwenda huko. Ikishakuwa ndani ya miaka 30 bado hakuna uzamani. Kwa hiyo yani ni kuswitch tu, watu wakufanya kazi ziendelee. Yeah. Hapo watu wanakoseaga mziki wa zamani. Sisi sio wazee. Hivyo unavyoniona mimi unaniona mzee. Sasa ungekuwa umeniona mzee na mandevu meupe ungesema mziki wa zamani. Mimi nimefanya mziki juzi tu bro. Umeona? So niliswitch hapo kwa sababu niliona na sababu na ana sifa za msingi kumsifia kwa sababu alifanya vizuri. Kwa hiyo nilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo niliona nimzawadie kwa sababu alikuwa ni mtu rafiki yangu sana.
Lakini sio kama ulikuwa unamzimia ile kweli kweli.
Mambo ya kuzimia, unajua dogi, unajua kama dogi.
Mnyama.
Nikizungumzia kuzimia watu walizimia mpaka wakazimia milangoni. Sasa mimi sijawahi kuzimia, watu walishanizimia sana. Kwa sababu historia yangu na watu walikuwa wananizimia mpaka wanazimia.
Lakini sasa Nancy alikomaa ya kuzimia ndo maana.
Nancy kwanza naweza kuambia ni rafiki yangu cha kwanza. Alafu pia wakati nafanya muziki unajua ngoma nilirekodi kabla Nancy hajakuwa Miss ujue. Sasa imagine ilikuwa urafiki wa kiasi.
Ilikuwa kabla ya kumbeja kwa Messi eh?
Yeah, ngoma Nancy anakuwa nani, ngoma nisha rekodi ipo. Ndio maana siku amekuwa tu Miss World wapi ndio nyimbo siku ambayo ilitoka. Kwa hiyo watu kama waliona kama ni surprise, lakini haikuwa hivyo, ngoma ilikuwa tu hivyo. Yep.
Dogg Mnyama tunakushukuru sana.
Bwana, nashukuru pia kuwepo hapa. Shukrani, waambieni watu wangu bwana, nakuja, waangalie, wanifuate, wanisikilize kwa sababu nahitaji masikio yao, nahitaji support yao. Mziki uko online ndio kitu ambacho naweza kusema tumefeli kidogo, kwa sababu si hatukuwa watu wa chai picha, choo picha, lakini sasa hivi tutaenda sawa tu chooni hivyo.
Inabidi upige hizo picha nini? Bado
Na ndugu zetu kwa sababu washatuangalia na wametangulia, tutawasogelea bwana, tunafanyaje, watuonyeshe njia nyingine tupenye, hamna shida.
ni sawa bado tukiendelea kukuita mbwa Muhammad.
Yaani haina shida kwa sababu jina la mbwa sio langu, ndio maana nikaitwa MB.
Dog.
MB ndio jina langu, Dog ni mbwa wangu. Sasa ukiniita MB Dogg sio mbwa, umeniwakilisha mimi na viumbe ambavyo nilikuwa navipenda kuvifuga.
Pamoja mbwa Muhammad.
Shukrani, nashukuru bwana, one love.